ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salam au rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'ani kama tulivyokuwa na utla au istiraha jana. Mapumziko yetu ni siku ya Aljumaa, na leo tunaendelea mpaka Alhamisi insha Allah, idha kanat alhayatu baqiya. Na tunaelewa sote, maimamu, mashekhe, walimu, ni jukumu letu kuwahimiza waumini wahakikishe ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wanatumia fursa, na fursa yenyewe ni kuhakikisha wanajirimbikizia thawabu zaidi kuliko madhambi. Na mwezi huu wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuwekwa hizi darsa za tafsiri ya Qur'ani au kusomeshana kitabu cha Mwenyezi Mungu ndio akhasu na ahaku zaidi, kwa sababu as-sawmu wal Qur'anu juz'un la yatajazza. Saumu na Qur'ani ni kitu kimoja ambacho huwezi ukakitenganisha. Kwa nini kuwa saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na Qur'ani kuwa ni kitu kimoja ambacho hakitenganishiki? Ni kwa sababu Qur'ani yenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani huu ndio mwezi ambao mwongozo wetu sisi kama ummatun islamia, umma wa Kiislamu, mwongozo wetu, maisha yetu, kazi zetu, miamala yetu inatakiwa tuishi kama vile inavyotutaka Qur'ani. Na ndio maana Mtume Muhammad akasema as-sawmu wal-Qur'anu ya'tiyani shafi'an lil-'abdi yawm al-qiyama, kwamba saumu na Qur'ani vyote hivi viwili ambavyo ni juz'un la yatajaza vitakuja kumwombea mja siku ya Kiyama, kumwombea asiadhibiwe na Mungu. Saumu itakuombea, saumu yako unayoifunga, na Qur'ani hii yako unayoisoma na unayoisikiliza pia itakuombea siku ya Kiyama. Kwa hivyo ndio maana akasema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani kwamba shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhan ndio mwezi ambao special kimeteremshwa kitabu kitukufu cha Qur'an. Kitabu hicho huda linnas, ni mwongozo wetu sisi watu binadamu. Tunaishi kwa kuongozwa maisha yetu na Qur'an. Lakini miongozo yote unayoijua sio miongozo sahihi. Wa bayinatin minal huda, lakini Qur'ani ndiyo mwongozo fasaha wenye uhalisia mzuri kuliko miongozo ya vitabu vingine na katiba zingine zote unazozijua. Katiba ya Allah ambacho ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani ndiyo mwongozo ambao unatuliza nafsi zetu, hauna elqil walqal.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema Qur'ani hii haiingii batil ndani yake, ni kitabu kilichonyoka, maneno yake yamenyoka. Walillahi alhamdu. Katika tafsiri yetu, qari wetu, msomaji wetu ametusomea aya katika suratu Al Imran, na ni aya ya 159 kama sikosei. Inasema fabima rahmatin min Allahi linta lahum. Aya hii inamuelezea mtukufu wa daraja mtume wetu Nabii Muhammad kwamba fabima rahmatin min Allah, kwa ajili ya rehma zitokazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kutokana na rehma zitokazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au hivi unaweza ukaifanya ile harful fai ikawa ni harfu listifhami. Hivi haikuwa rehma itokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, linta lahum, wewe Nabii Muhammad umekuwa mpole kwa maadui zako, umekuwa laini tabia zako, ay sahulati akhlaquka idh khalafuka, tabia zako zimekuwa nyepesi, umekuwa mpole, umekuwa laini pindi kipindi hicho walichokuletea ukaidi, kukupinga, kwenda kinyume na amri zako, lakini pamoja na hivyo hujalipiza kisasi. Linta lahum, umekuwa mpole kwao. Walau kunta fadhan, na kama ewe Nabii Muhammad ungelikuwa mwenye tabia mbaya, fadhan ay sayyi'ul akhlaq au sayyi al akhlaq, mwenye tabia mbaya, ghalidha alqalbi, tena mwenye moyo mgumu usiosamehe. Je, jibu lake linakuwaje? Kama yale maudhi yote uliofanyiwa na watu kuto kusapoti, wakakupinga, wakaenda kinyume na unavyotaka, na wewe pamoja na hivyo, walau kunta fadhan, na ingelikuwa ewe Muhammad tabia zako si mbaya, tabia zako mbaya, ghalidha alqalbi, tena mwenye moyo msusuavu mgumu, moyo usiosamehe, ingekuwaje? Mwenyezi Mungu anasema lamfadhu min haulik, watu wangelikupuka kutoka kwako. Nimetumia lugha ya Kiswahili kidogo ya ndani. Lamfadhu min haulika, watu wangekukimbia kama usingekuwa mpole, mwenye tabia nzuri, na ukasamehe hata wale waliokufanyia ubaya. Lamfadhu min haulik, watu wasingeingia kwenye dini yako, dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini maelekezo ya Mungu, aya inavyoendelea, Mwenyezi Mungu anampa maelekezo Mtume Muhammad. Sasa je, hawa waliomkosea Mtume, ambao walimpinga Mtume, Mtume aishi nao vipi? Alipize kisasi kwa yale waliomfanyia? Aendelee kukomaa nao kwa moyo ule ule mgumu wa kutosamehe? Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, fa'fu anhum, chukua msamaha kutoka kwao. Fa'fu anhum, wasamehe ewe Nabii Muhammad, ma atauhu, yale waliyokufanyia.
Wale walio yale walioyafanya kabla ya hapo, chukua msamaha. Tena si kuchukua msamaha hivyo tu, kama wewe mwenzao, binadamu mwenzao, kiongozi wao, mtume wao, ukawasamehe, wasamehe, alafu kisha wastaghfir lahum, waombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Ukiwaombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu, si hivyo tu, washawirhum fil amri, kaa nao mdiscuss mambo ya maendeleo, mambo ya dunia yenu. Usiwasamehe tu baada ya kuwasamehe ukawatakia msamaha kwa Mwenyezi Mungu afikisha ukawatenga, wakawa si wa baraza wako, kwenye vikao vyako huwataki, kwamba bado una duku. Maana itaonekana kwamba mtume bado ana dukuduku la moyo. Yaani ule usamehevu hata katika vikao vyako vya kupanga mipango mikakati. Washawirhum fil amri, washauri, shauriana nao, pokea rai zao na wewe wape rai zako kuhusiana na swala zima la mikakati min alharbi, ya mipango ya vita. Vita vyenyewe ni vita vya jihadi, litakuna kalimatullah hiya al-ulya, ili liwe neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio la juu kulikoni neno la batil. Tukisimama hapa kidogo na tukapiga mstari, aya hii inatuonyesha kwamba Nabii Muhammad amelelewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amefunzwa tabia nzuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amefunzwa adabu njema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana hata yeye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika hadithi au maneno yake anasema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika si vingine, ni hivi nisemavyo, hakika mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu kwa ummati Muhammadi ili nije nieneze, liutammima, ili nije nieneze, nitimize makarima al-akhlaqi, tabia njema. Hadithi hii ukifungamanisha na hii aya, miongoni mwa tabia njema, mtu lazima kwanza kuwa mpole, afu uwe una huruma, alafu uwe unasamehe pindi unapokosewa hata na wale maadui zako, alafu uwe unachukua msamaha, alafu uwe ni mtu ambaye huwatengi watu, unajali watu, unakaa nao, alafu unatakiwa wewe uwaongoze watu katika njia iliyokuwa nini? Njia iliyokuwa sahihi. Na ndio maana Mtume Muhammad akasema, adabani ya Rabbi fa ahsana taadibi. Hii hadithi Nabii Muhammad anakiri kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo kampa adabu, kamlea na akaifanya adabu ya Mtume Muhammad kuwa ni adabu nzuri. Sasa Mtume amefundishwa tabia njema na Mungu. Mimi na wewe, nani atatufundisha tabia njema? Kama si kukaa tukazisoma tabia njema kupitia kitabu cha Mwenyezi Mungu katika aya hii inayosema fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amri. Hapa tunakuta Mwenyezi Mungu anamjenga na anamfundisha Nabii Muhammad tabia njema na malezi, ahsanu tarbia, malezi bora, ili aje kuishi nayo kwetu sisi. Ni kweli Mtume amelelewa kwa tabia njema, na hata leo ukiangalia Uislamu wetu tuliokuwa nao umeenea kwa tabia njema.
Idadi ya Waislamu waliokuwepo duniani leo, akifufuka Mtume Muhammad hawezi kuamini kama huu ni umma wake, kwa sababu kipindi kile walikuwa ni wachache, lakini Waislamu wameendelea kukubali Uislamu na kufuata kwa mioyo yao baada ya kusoma Qur'ani na kusoma mafundisho ya Mtume Muhammad. Uislamu ni dini ya amani, dini ya upole, dini ya wema, dini ya huruma, dini ya uvumilivu, dini ya msamaha. Sijui umeelewa Maalim Shafi, Imam Shafi. Kumbuka siku moja katika hadithi sahihi na history, katika vita, bwana mmoja alimuua mmoja katika maswahaba kwa kumchoma mkuki akafa. Baada ya hapo kuna sahaba ambaye alimkomalia kuhakikisha na yule kafiri alimchoma mkuki Muislamu, na yeye lazima muue. Yule bwana alipoona sasa ninakufa, ili ninusurike na kifo nifanyaje? Niseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illa Allah, au ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna. Anakimbia. Lakini yule sahaba wa Mtume Muhammad Muislamu hakujali maneno yake yale, akaenda akamkita mkuki kisha akafa. Ima ni mkuki au alimpiga jambia, alimpiga panga, kakata shingo. Akaja kujifahiri kwa Mtume Muhammad kwamba yule aliyotulia mwenzetu na mimi nimemuua. Mtume akamwambia umemuua, alikuwa katika hali gani? Anasema alikuwa anatamka la ilaha illallah, lakini kinafiki tu, kwa sababu alikuwa anaogopa upanga. Mtume akamwambia utaifanya nini la ilaha illallah? Akamwambia ya Rasulullah, huyu hakutamka kutoka moyoni, katamka kwa ajili alikuwa anaogopa upanga. Mtume akamwambia ashakakta kalbahu, umepasua moyo wake ukaona katamka kwa ajili ya kuogopa upanga, utaifanya nini la ilaha illallah? Kuonekana Mtume kakerwa, kwa nini umuue mtu ambaye kaisha jisalimisha? Yeye alitakiwa msamehe baada ya kutamka maneno yale. Basi nisamehe ya Rasulullah. Akamwambia hapana, mtake msamaha Mola wako. Angalia jambo alilofanya, kauliwa Muislamu, yeye kamuua yule kwa kulipiza kisasi, lakini kamuua katika hali gani? Kinachotafutwa ni kwamba watu wasarende na wasalimu amri, wakisalimu amri wasamehewe. Yule bwana akamtaka msamaha Mwenyezi Mungu tena kwa toba, na akalia bukaan shadida, kilio kikubwa kwa kile kitendo alichokifanya ambacho yeye kinadharia yake aliona kuwa amepatia. Uislamu, alislamu dinu tasamuh. Uislamu ni dini ya kusameheana na dini ya kukubali msamaha. Sio hivyo tu, angalia Uislamu ulivyoenea, japo Uislamu sasa unapakwa matope kwamba ni dini ya kigaidi, lakini tofauti. Uislamu ni dini ya huruma. Alikuja jaa arabiyun, alikuja bedui mmoja akakuta Mtume ameketi na maswahaba zake msikitini. Alipofika yule bedui, cha kwanza alichokifanya akafungua zipu, akaanza kukojolea msikiti, anakojoa pale msikitini. Maswahaba waliokaa na Mtume Muhammad, kama mnavyoelewa, sahaba mmoja anaitwa Umar ibn al-Khattab, pua zikaanza kumcheza kwa ghadhab, anatamani amtafune. Wakasimama kutaka kumpiga Mtume Muhammad. Angalia namna gani huyu kiongozi alivyofunzwa na Mola wake.
Na kama alivyosema, adabani ya rabbi fa ahsana taadibi, amenifunza adabu Mola wangu na akaifanya adabu yangu kuwa nzuri. Sio kafunzwa adabu tu basi afu baadaye atajua mwenyewe adabu yake ikawa mbaya. Adabu ikawa nzuri. Maswahaba walipotaka kumwangukia Mtume akasema, hao watamuua. Mtume akamwamua yule bedui. Tunajua sote Waislamu kwamba mkojo ni najisi, na msikiti wenyewe ili swala yako isihi, sharti za kusihi swala, kwanza uelekee kibla, pili la kwanza nguo zako ziwe safi, mwili wako safi, na pale mahala pa kuswalia pawe. Sasa kumekojolewa, I don't know kama ilikuwa ndani au nje. Basi Mtume akamwamua yule, akamwambia sio hivyo jamani, Uislamu hautaki pupa. Hicho mnachokifanya sicho katika mafundisho, sio. Sasa kwa kuwa walikuwa wanamsikiliza kiongozi wao wakaacha, japo kwamba wengine wameghadhibika, mishipa ya sura imesimama, Umar pua inamcheza kwa hasira kwamba katudharau namna gani mshenzi huyu. Mtume akamwambia, akawaambia wale maswahaba, suluhisho, chukueni ndoo iliyojaa maji kisha mwagieni kwenye mikojo yake, itakuwa tayari sehemu imeshakuwa safi, imetaharika. Asi yule bedui nadhani pale alipotaka kupachuliwa na masahaba, pengine mkojo mwingine ulimtoka. Akati anaondoka akafikiria, mimi nataka kupigwa na leo ningekufa na kitendo nilichokifanya kibaya, lakini kuna mtu kaniamua huyu bwana, mimi nataka nimjue nani huyu. Akaenda mbele akarudi. Wakati anarudi wale maswahaba wakajua anataka tena kuanzisha mengine. Akaambia, mbu mwacheni, msikilizeni. Na jambo gani? Tumsikilize. Kiongozi anatakiwa awe pia msikivu na mwenye mtazamo na rai njema na ushauri mzuri, na kiongozi anatakiwa asikizwe kama maswahaba walivyomsikiliza Nabii Muhammad. Akauliza, kwanza jamani, naomba msamaha kwa kitendo kibaya nilichokufanyieni. Nimekojolea hekalu lenu na sijajua kama nilichokifanya ni jambo baya, lakini nimejua kwamba nimefanya kitendo kibaya ni baada ya nyinyi kukasirika na kutaka kunipiga. Lakini kuna mtu bwana mmoja kaniamua mimi, nilitaka nimjue ni nani. Akaambiwa huyu ni Muhammad ibn Abdullah, Muhammad mtoto wa Abdallah, mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote. Ndio Muhammad mwenyewe huyu ambaye huwa tunamsikia jeuri, kiburi, manake walimzushia wale Quraish Maka na kumtembezea fitna ili watu wasimkubali, lakini kwa sababu kalelewa na Mungu na kwa ajili ya tabia njema alizopikwa na Mungu na adabu yake ikawa njema na nzuri, watu wenyewe bila kufungwa minyororo wala bakora wala kamba, inqadu, wenyewe walikubali kumwelekea Nabii Muhammad. Sasa huyu ndio Muhammad huyu, kama ndio Muhammad mwenyewe mtume wa Mungu aliyekuwa akisemwa vibaya, sasa angeniua mimi, yeye angekuwa ndo wa kwanza kuniua kuliko wengine. Yule bwana akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba hapana mola wa haki apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, na kweli hakika kabisa Mtume Muhammad ni mtume wa nani? Kasilimu. Angepigwa je, angesilimu? Asingesilimu. Mtume akawaambia maswahaba, innakum bu'ithtum muyassirina wa lam tub'athu mu'assirin, hakika nyinyi mmetumwa mje kutenda kufanya wepesi wa mambo, hamkuletwa kuwa mashupavu wa babe wenye kufanya uzito wa mambo. Uislamu ni dini nyepesi tu. Yule bwana kasilimu mwenyewe akawaambia, bashiru wala tunafiru, wapeni watu habari njema za furaha kuhusiana na Uislamu, Wala msiwape habari za kuchukiza wakauchukia Uislamu. Sijui imeeleweka vizuri. Matukio mengi ambayo yanaonyesha Mtume Muhammad tabia zake ndio zilizoshawishi watu na umma na ulimwengu wakaelekea na wakasilimu wakawa Waislamu. Tukimalizia kisa cha bibi kizee mmoja, Mtume Muhammad alimkuta anakata, Waswahili wanasema anasenya kuni, anavuna zile kuni kwa ajili ya kwenda kupika nyumbani kwake porini. Yule bibi kizee, muda umekwenda saa 12 12 hivi, jua linaelekea kuzama. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapita, akamsalimia yule bibi kizee, akampa heshima yake, akamwambia marhaba mwanangu, kama vile ukimwambia shikamoo mtu sasa hivi, sio? Mtume akamsalimia, baadaye akamwambia bibi, vipi, mbona muda huu uko peke yako hapa mahala? Akamwambia wallahi mjukuu wangu, mimi nimekuja kutafuta kuni nikapike chakula na wajukuu wangu, lakini kwa muda uliofika nawahi kuondoka, kuna mtu namsikia yuko Maka hapa, kijana mbaya huyu, katili, fedhuli wala hafai, nasikia anatokana na ukoo wa Makuraishi, anaitwa Muhammad. Hajui kama anemsemesha ni Mtume Muhammad. Mtume hakukasirika aliposikia vile, akamwambia he, ana nini? Akasema nimeambiwa akimkuta mtu kuanzia saa 12 au 11 jioni au saa 1, basi yeye na huyo mtu na yeye ama zake ama zake. Akaambia basi naomba nikusaidie mzigo, nikuvushe uelekee nyumbani haraka kabla huyo mtu shari yake haijakukuta. Akaambia mwanangu, mjukuu wangu, utakuwa umenifanyia jambo jema sana. Mtume akachukua mzigo ule wa bibi kizee akajitwisha. Angalia, pamoja na utume wake, lakini angalia unyenyekevu alioufanya kwa nani? Kwa bibi kizee, kumsaidia lile lita la kuni. Alipofika akafika kwenye kijijumba kidogo, unajua vijumba vile vya kijijini vile. Akaingia na lita la kuni, akamwambia bibi, asante na kushukuru, mimi naomba ruhusa nende zangu bana. Akamwambia oh, nakushukuru sana mjukuu wangu, lakini umenisaidia, sijakujua wewe ni nani. Sasa unataka kunijua? Mimi ni mtu mmoja mbaya, katili, hafai, kazi yake yeye hajali hata vikongwe, anamalizana nao. Mimi naitwa Muhammad ibn Abdullah, mimi ndio yule Muhammad uliomsikia. Bibi akaanguka chini kwa kilio. Mtume anaambia usilie bibi yangu, ya jaddati, mabik ma tubkiki, kinakuliza nini? Akaambia wallahi nisamehe sana, kweli usisikie maneno ya kuambia, ni bora ujionee mwenyewe. Mimi nimeambiwa ni mtu mbaya, we mkatili, we ufai, we. Kaambia huu ndo ukatili wangu uliouona. Ulioambiwa sio kwamba hayapo, yapo, ndio haya niliyokufanyia huo ukatili. Yule bibi akasema kwa nini wanakuita hivyo? Akamwambia kwa sababu na walingania waachane na ibada ya Lata, Uzza na Manata, wamwabudu Mwenyezi Mungu aliyekuwa mmoja. Mwenyezi Mungu yuko hivi, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuleta mchana akafanya usiku, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutufanya tuwe hai, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutufisha, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutupa maradhi, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuturuzuku, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kumtoa mtoto na akamkuza akawa mtu. Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu. Yule bibi akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka Muhammadur Rasulullah, akasilimu. Kwa hiyo makarimul akhlaq, tabia njema, ndio vishawishi ambavyo vimewafanya watu wameingia katika Uislamu kupitia ushawishi na tabia njema za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuhame. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema wastaghfir lahum, hao waliokupinga na kukuona mbaya walikuwa hawajakuelewa, waombee msamaha kwa Mola wako. Kwa nini Mwenyezi Mungu hajasema hawa waombe msamaha wao? Mwenyezi Mungu anamwambia mtume awaombee msamaha, kwa maana mtume sallallahu alaihi wasallama yeye ni mwombezi wetu. Kwa Kwa hiyo hata wewe ukifanya dua ukafanya tawassul kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ni kwamba jambo lako limekubalika. Limekubalika kwa sababu hata Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume awatakie msamaha wale waliompinga, kumtukana, wakamuona si lolote chochote, wastaghfir lahum, ili wao wanufaike na msamaha wa Mtume Muhammad. Sasa ole wako wewe mwenye kusema mtume kama wewe tu. Mtume sio kama mimi na wewe. Mtume ni sahibul karama, ni mwenye karama, lakini ni sahibu shafaa, ni mwenye kukubalika uombezi wake. Kuna watu wanamuona anawakiambiwa mtume, sema mtume si binadamu tu, mtume. Hii aya inatuonyesha utukufu na daraja ya Mtume Muhammad, wastaghfir lahum. Sababu Mwenyezi Mungu angeweza kusema wastaghfaru li, na wanitake msamaha mimi. Hawana daraja ya kumtaka msamaha Mungu wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo pale. Uwatakie msamaha kwangu. Kwa hiyo kuombeana dua, kutakiana maghfira, kunufaishana sisi tuliokuwa hai, lakini kuwanufaisha waliokufa kupo kwa dalail na shawahidi mukhtalifa, kwa dalili nyingi na ushahidi uliojaa. Yani wewe unaweza ukamnufaisha aliyokufa. Tumalize. In yansurukumullah, na ikiwa atakunusuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakunusuruni, kukunusuruni na maadui wenu nyinyi, kama vile alivyowanusuru siku ya vita vya Badri. Fala ghaliba lakum, hakuna atakayeweza kukushindeni, kwa sababu nusura ya Mungu ni kubwa kulikoni nusura ya kiumbe wowote. Na ukimtegemea Mungu umefaulu kulikoni kumtegemea nani asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in yakhdhulukum, na Mwenyezi Mungu akiacha kukunusuruni. Wa in yakhdhulukum, Mwenyezi Mungu akiacha kukunusuruni kama vile alivyoacha kuwanusuru yauma Uhudin, siku ya vita vya Uhudi. Faman dhalladhi yansurukum min ba'di, hivi je, nani ambaye ataweza kukunusuruni min ba'dihi, baada ya Mwenyezi Mungu kuacha kukunusuruni nyinyi? Min ba'dihi, baada ya Mwenyezi Mungu kukuacheni nyinyi, kukupeni nusura. Wa ala Allah, na kwa Mwenyezi Mungu tu, na wala si kwa mtu mwingine. Na ni kwa juu, na ni juu ya Mwenyezi Mungu tu, na wala si juu ya mtu mwingine. Falyatawakkalil mu'minun, waumini wote wa dini ya Kiislamu, wafuasi wote wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, mnatakiwa mumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pasi na kumtegemea mtu yoyote. Pamoja na kuwa watu tunategemeana, lakini hapa tunafundishwa kule kutegemeana, tusiaminiane 100%, mia bil mia, 100%. Usimpe mtu. Anayepewa 100% ni Mwenyezi Mungu, na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wa ala Allah, na ni juu ya Mwenyezi Mungu tu, falyatawakkalil mu'minun, waumini yote wamtangulize, wamtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu wa rasuluhu a'lam.